Tumsifu Yesu Kristo. Amefufuka Bwana, haleluya, haleluya. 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 Sijui kama ulishawahi kupewa zawadi ambayo hukutegemea, ukawa umefurahi mpaka karibu umechanganyikiwa. Hebu naomba ukumbuke furaha, zawadi hiyo ilikuwa ni nini? Kila mmoja anayo ya kwake moyoni. Inawezekana ni ile siku ulikutana mchumba wako, ulishaangalia baadaye ukagundua huyu ndiye yule ambaye Mungu aliniwekea alipoumba ulimwengu. Inawezekana. Mimi na Baba Sambonanga hapa nafikiri ile siku tulioita ukaambia songa mbele, lala chini. Ukalala chini kama shemasi, ukainuka kama padre. Kwa kawaida hata hiyo hisia hakuna mtu anaweza kaeleza. Hivi kwa akili zetu tunaweza tukawaza akina Maria Magdalena walipopata habari kwamba ninyi mmebeba mafuta asubuhi na mapema. Kwa nini asubuhi na mapema? Walipaswa kuja jana yake. Baada ya Ijumaa Kuu, baada ya Yesu kuuawa, walipaswa kwenda Jumamosi. Ndio utaratibu wa Wayahudi. Lakini Jumamosi wasingeweza kwa sababu Jumamosi ni Sabato. Na sheria Sabato hufanyi kazi ni pamoja na huruhusiwi kutembea. Ikabidi wavumilie, na ndio sababu wanatoka mapema sana. Na maandiko yanatuambia kungali giza bado. Wanatoka na mafuta kwenda kupaka maiti ya Yesu. Ndicho kilicho kichwani kwao. Walishuhudia alivyokufa, wana uhakika alikufa, si kwamba alizimia. Na ushuhuda upo. Ushuhuda, ninyi walio wengi hapa ni wataalamu wa afya. Ukishaona damu imetengana na maji, unajua hapa uhai haupo tena. Huo ni uthibitisho ambao unahitaji kuwa mtaalamu sana kuelewa. Hata kwa mnyama, ukiona damu imetoka alafu baada ya muda ukakuta kuna maji huku na damu kule, unajua hapa hamna kitu. Huo ni ushuhuda mmojawapo kwamba kwa kweli alikufa, hakuzimia, alikufa kifo. Alafu unakuja kwa sababu ya upendo wako kwa mpendwa wako kwenda kutimiza yale ambayo yanatimizwa kwa mujibu wa taratibu na tamaduni zao. Unakutana na habari kama hizi. Malaika akakalia jiwe, anawaambia hayuko hapa, msihangaike, ameshafufuka. Na maandiko ametuambia vizuri sana, wakiwa na furaha nyingi na hofu wanaondoka kwenda kupasha habari. Na hii ndio zawadi kuliko zawadi zote. Wanakutana naye njiani, ndio sababu wanakimbilia miguu, kuibusu miguu ile na kumwabudu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kaeleza furaha ya kina Maria Magdalena, sidhani. Lakini ndugu zangu, hiyo ndio zawadi kwa kila mmoja anayekuwa mwaminifu kwa Yesu. Ndio wale kina mama walikuwa waaminifu. Zawadi ipo. Zawadi ipo. Zawadi ya kushangaza ipo kwa kila anayekuwa mwaminifu kwa Yesu mpaka mwisho. Hili litupe matumaini. Kwenye ibada ya usiku huu tumesikiliza kwa kifupi historia yote ya ukombozi wa binadamu tangu uumbaji, somo lile la kwanza. Tukaja somo la pili linalomtaja Ibrahimu likitudai tuwe na imani kwa Mungu. Na tunapokuwa na imani tunashuhudia kitu kimoja cha maana sana: kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote kabisa. Ibrahimu anamchukua Isaka, anaondoka naye. Ndio sababu anasema na mtoto anauliza, kwa sababu anafahamu sasa kwa taratibu kila wakienda kutolea sadaka wanaambatana na mnyama wa sadaka. Yeye kabeba kuni, bila shaka na kisu kilikuwa kimechomoka kule kwenye kuni. Anajiuliza kila kitu kipo, Na walikuwa hawana viberiti kama sasa. Kwa unapoenda kwenye sadaka na moto unachukua mkaa unaondoka nao ili ukachochee zile kuni ziwake uweze kupata moto wa kutolea sadaka. Kwa hiyo ukiangalia moto upo, kuni zipo, ila kuna kimoja kinakosekana. Huyu mnyama wa sadaka yuko wapi? Maskini kijana wa watu hakujua kwamba yeye mwenyewe ndio mnyama wa sadaka. Sijui angejua ingekuwaje, nadhani angechomoka spidi kuliko bodaboda. Angetoa nduki. Baba anampa neno la imani ambalo lilitimia. Bwana mwenyewe atajitwalia mnyama wa sadaka. Na kweli Ibrahimu anazungumza kwa imani. Alikuwa hajaona mnyama huo, hakujua kwa uhakika Mungu atafanya nini. Na ndio kazi ya imani, ndio uzuri wa imani, ndio paji la imani, ndio zawadi ya imani. Tunapoamini kwa dhati, kile tunachokiamini kinatendwa. Kile unachokiamini kwa dhati ya moyo, Mungu anakitenda. Ili mradi tu kiwe ni kwa nia njema na ni kizuri mbele ya Mungu. Sasa masomo mengine yameendelea kama tulivyosikia, Wamisri fanya mahali wakakosa adabu, wakapata adhabu nyingi, wakapelekwa mpaka utumwani. Mungu baada akawaokoa kwa maajabu, akawarudisha. Historia yote ya ukombozi wa binadamu tumeisikia usiku. Sasa inakumbusha siku moja baba mmoja ambaye alikuwa anajiita Mkristo, lakini Mkristo kwa jina tu. Alipopata kipaimara, yeye aligraduate shule ya imani. Maana baada ya kipaimara alidhani kwamba hiyo ni graduation. Hakuwahi kurudi tena kanisani. Kwa vitu vingi alishasahau. Vingi toka kipaimara utoto mpaka mtu mzima, ana mke na watoto watatu. Kanisani hajawahi kukanyaga tena. Mke mwaminifu sana kwenda kanisani. Hakosi kanisani mke wake. Akawa anamtafadhalisha, bwana twende kule kuna mazuri. Yaani kwa leo ilivyoimba. Yaani ungekuwa na wewe unavyopenda muziki wewe. Yaani leo huko kanisani usingetoka. Anambia haya, achana mimi. Kama muziki mimi na sabufa yangu nitasikiliza sabufa. Anambia hiyo sio kitu. Twende ukaone mubashara, twende ukaone live. Mke amebembeleza karibu miaka kadhaa. Ikafika wakati wa Pasaka. Akamwambia mume wangu, kweli unasema unanipenda. Pasaka hiyo unaniacha niende usiku wote mimi mwenyewe kanisani. Unajua siwezi kwa tu. Usiku wote mimi mwenyewe huko tu. Hata uogopi. Hivi uona uogopi kabisa natoka usiku wote wewe umelala kitandani. Usiku wote natoka narudi hapa saa 8 mara nyingine saa 9 usiku. Wewe unaona ni sawa sawa tu. Hivi una roho gani mwanamume wewe? Sasa si uende tu hata unisindikize basi. Anambia shauri yako, abiria chunga mzigo wako, shauri yako. Mume akaona huyu mwanamke anazungumza anataka kuniambia nini? Akamwambia haya leo nitaenda. Mke alifurahi sana. Akaja na yeye kweli akakaa. Maanza waimbaji wa maanza kutoka kule nje tunaingia. Akafurahi kweli na muziki wake akajua, kama ni hivi kwa kweli huwa nakosa vingi. Tumeenda taratibu, hana shida kabisa. Yaani yuko macho yako hapo nje kama ya fundi saa. Yupo anatoa hapo nje namna hii anafurahi, kuimba hawezi maana hajawahi kuimba. Lakini yupo anachangamka tu, ukikuta pale kichwa kinaenda tu kama anakwenda yumo. Ikaja somo la kwanza. Akasikiliza kwa makini. Halafu wimbo tena, akasema huku kutamu. Somo la pili, limefika somo la tatu, limefika somo la nne. Akaanza kuzima kidogo kidogo. Kuja somo la saba, uso umekunjamana kama limao. Anamwangalia mke wake, hilo sio kuangalia, ni kumpiga jicho la hasira. Unajua kuna mtu anakupiga jicho, bora kuchape kibao. Anampiga jicho kimya. Kutoka pale hakufungua tena mdomo, na ile amshamsha ikazima, akabaki kimya. Ibada imeendelea mpaka mwisho. Ametoka hasemi neno na mkewe. Ameingia kwenye gari kimya mpaka nyumbani. Mke anamwambia, nini tena? Mbona umeanza kuchangamfu namna hiyo sasa ni kitu gani? Anambia, hivi unaniona mimi mtoto sana eti? Yaani unaniona mtoto. Umetoka kwenda kuzungumza na padri wako huko, ukamwambia kwamba leo ninakuja, kwa hiyo akaamua kusoma Biblia yote kwa ajili yangu. Nyinyi mnadhani mnaniongoa kwa siku moja? Mimi nakumbuka zamani nikiwa mtoto, Masomo yalikuwaga mawili na Injili. Leo mmenisomea Biblia yote ya kazi gani? Najua ni mimi tu, umemwambia padre akasoma Biblia yote kwa ajili yangu. Masikini baba watu walidhani kwamba masomo yote yalikuwa kwa ajili yake. Lakini kwa neema ya Mungu baadaye alijaongoka na akarudi kanisani, ndio akajagundua kumbe sio mke alimchongea kwa padri, yakasoma masomo yote tuliyosikia, masomo 9, akidhani kwamba anakomolewa ili aongoke kwa kusomea masomo mengi. Usiku wa leo ndugu zangu wapendwa, ni usiku wa kipekee sana katika maisha yetu wa Kristo, na haujawahi kuwepo usiku wa pili wa namna hii. Haujawahi kuwepo kabla na hautakaa uwepo mwingine. Maana ni usiku ambao umefufua matumaini ya waliokosa matumaini kabisa. Unaweza kufikiria simanzi na mawazo yaliyokuwa kwa wale wanafunzi wa Yesu. Wengine baada ya kuwa wanafiki kwa Yesu, unafiki wa kutosha kabisa. Wa kina Yuda kumsaliti kwa busu, unafiki mtupu. Ya kina Petro kumkana mara tatu, na hata Petro akajikana mwenyewe. Nawaambia huyu naye ni Mgalilaya, akasema si mimi. Sikujua wewe unasema kitu gani? Akina Marko tunaambia walikimbia mpaka wakaacha nguo huko. Ilikuwa kama hii, kuliko wakamate akaacha nguo huko. Unajua unapokuwa huna nguo hakuna upepo wa kuzuia, kwa hiyo unaenda kwa spidi zaidi. Hicho ndio kinaonyesha kile kibano cha Yesu kilikuwa sio cha kawaida. Baada ya kushuhudia kwamba ameuawa, kila mmoja amechanganyikiwa. Na masomo tutasikia kwa Pasaka hii ni ya watu ambao hawajaamini, na hata wanapomkuta wengine bado, hivi ni kweli na inawezekana hapa? Sawa, yeye alimfufua Lazaro, tunajua yeye alikuwa na uwezo. Yeye alijifufuaje? Hamna, ilikuwa ngumu kuamini. Lakini wapendwa, usiku huu ndio ulitufanya tukawa kama tulivyo. Usiku huu ndio ulifanya leo hii unajiita Mkristo. Usiku huu ndio ulifanya unaitwa mwana wa Mungu, mrithi wa ufalme wa mbinguni kwa uhakika. Ni usiku huu. Usiku huu ndio unatufanya tunaishi tukijua kwamba tumeunganika na Mungu na baadaye tutakuwa na Mungu milele. Ni usiku huu. Ndio sababu nasema ni usiku ambao haujawahi kuwepo mwingine kama huu na hautakaa uwepo mwingine. Sisi tunapumua shukrani kwa Mungu. Lakini ni usiku wenye mwaliko. Mwaliko wa kuwa wadumifu kiimani na huyu aliyefufuka. Ni mwaliko wa sisi kuishi kwa furaha katika maisha. Ufurahi kabisa, uchangamke kwa sababu wewe ni Mkristo. Yaani mtu akikukuta, si kwamba changamoto za maisha hazipo, zipo. Lakini ukijua kwamba wewe ni mfuasi wa nani? Ni mfuasi wa Yesu Kristo asiyeshindwa kamwe. Na ukiunganika naye kwa uhakika kabisa hutakaa ushindwe. Sasa sijui Mungu atupe nini zaidi. Sijui Mungu atupe nini zaidi. Changamoto zitakuwepo, lakini mbele ya Yesu ni kama mshumaa, unayeyuka tu taratibu mpaka unaisha. Maisha yetu inapaswa yafanane na mshumaa huu unaotoa utukufu kwa Mungu. Ile mbiu aliyotuimbia Baba Padre hapa imeeleza mambo mengi sana juu ya hadhi yetu na hadhi ya usiku huu, kwamba sisi sasa hivi tunaishi si kwa ajili yetu wala kwa ajili ya yoyote, ila sisi ni kama mshumaa wa Pasaka. Tunaishi ili tutoe utukufu wa Mungu. Maisha yetu yawe na harufu nzuri, yavute watu wamjie Yesu. Na huhitaji kufanya cha ajabu zaidi ya kuwa mwaminifu kwa Yesu unayemwamini aliyefufuka na kuishi wito wa mfuasi wa Yesu mfufuka asiyeshindwa. Ndio sababu inashangaza sana kumkuta Mkristo Mkatoliki amekata tamaa eti kwa sababu ya changamoto za maisha au kapewa taarifa mbaya ambazo hazina matumaini. Matumaini hayapo katika vitu vinavyoshikika, sio kwetu. Matumaini yetu yote yapo kwa Yesu mfufuka, yapo kwa Yesu asiyeshindwa. Tujishikamanishe naye, Tumfanye awe tembea mwenza katika maisha, na nuru yetu ya Yesu mfufuka itatoka kwa namna ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Ndio hapo utashangaa watu wanakushangaa. Hivi wewe unafanyaje? Wewe uelewi kwa kweli, maana yake uone umefanya kitu. Lakini watu wanakushangaa tu, hivi wewe mbona uko hivyo? Mbona mwenzetu, mbona kuna mwangwi fulani unatoka kwako, kuna nuru ambayo wewe huioni, lakini ipo nuru fulani unayoiakisi ambayo inagusa maisha ya watu. Kwa ulivyo tu, hujasema neno. Kama kweli mwaminifu kwa huyu, atang'aa kupitia wewe kwa watu wake. Kwa uhitaji kuogopa kwamba nahitaji kufanya vitu gani, nifanye nini? Hapana. Umeitwa uwe mwaminifu kwake. Na ukiwa mwaminifu kwake, yeye atakutumia anavyotaka kufanikisha kazi yake. Mafanikio sio kazi yetu. Mafanikio ni ya Mungu. Kazi yetu si ni kuwa waaminifu, alisema Mama Teresa wa Calcutta. Anasema sisi hatujaitwa ili tuwe watu ambao tuna mafanikio katika maisha. Huo sio wito wetu. Mafanikio ni Mungu anayaleta katika maisha. Wito wetu ni mmoja, tuwe waaminifu kabisa kwa Yesu na kwa Yesu mfufuka. Mengine yote yatakwenda. Wapendwa, wakati wa ufufuko wa Yesu, la kushangaza, walioshuhudia mubashara akiwa anatoka kaburini walikuwa wala sio wanafunzi wake. Wale wanafunzi wake wale, kuna wale hata wale thenashara wale 12. Wakati huo walikuwa wameogopa, walikuwa wamekaa chumba cha ndani waoga kabisa. Nadhani upepo ulikuwa unatoka kote kote, wao hana taarifa. Woga. Tunaendelea kusoma maandiko ya Pasaka, anasema walikuwa wamejifungia kwenye chumba cha ndani cha juu. Chumba cha ndani cha juu. Unaingia kwenye nyumba, unafunga, unapanda juu orofa, unafunga, unaingia chumba cha ndani. Ni sawa sana mtu mwenye orofa. Kwa hiyo ni sawa sana mtu mwenye orofa, lakini unaingia kabatini unajifungia huko. Kabisa, kwa sababu chumba cha ndani cha juu maana yake ni karibu ni kama kabatini. Woga mkubwa. Na tuendelea kusikiliza simulizi akina Maria Magdalena wanapoenda kuwaambia, usidhani kwamba wanawaamini. Hawaamini. Lakini ile habari ilikuwa ni njema mno kusadikika. Na ndio sababu uoga ukaisha, wawili wala wakachomoka spidi, Petro na Yohana wakaondoka. Sema twendeni, achana na hawa wanawake. Unajua tena wanawake, unasikia tena? Kwa sababu mambo ya wanawake huwezi kujua. Inaweza kama wamepiga stori zao huko saluni huko, wakatengeneza kitu chao, achana nao, si twende tukashuhudie. Twende tukashuhudie wenyewe. Walioshuhudia Yesu anatoka ni wale maaskari walikuwa wanalinda kaburi, ambao kimsingi ni maadui wake. Wameweka wachunge wanafunzi wasije wakamuiba maiti, wakaenda kuzika kwingine, wakadanganya ulimwengu kwamba amefufuka. Wala wao wakawa kwanza kushuhudia. Na ule uoga uliwafanya hapo alipo, sijui nini kilichotokea. Usingetaka kuwa maeneo yale pengine, usingetaka. Uoga unakuja mpaka inabidi watunge uongo. Kwa sababu niseme sasa, ninyi hamwezi kusema alifufuka. Msiseme hicho kitu. Mnasikia? Mnaonywa, msiseme hicho kitu. Lakini sasa tuliona wenyewe, tulishuhudia. Na kwenye kesi ya Yesu msidhani kwamba ni wanamgambo waliita kwenda kuchunga pale. Wala lazima tulikuwa ni makomando. Ni yale magwiji ya jeshi ndio yalikuwa pale. Ndio yalikuwa pale. Wakashuhudia, wakasema jamani, semeni msemalo, sisi tumemuona mubashara katoka. Ambia sasa fungeni midomo yenu. Ambia sasa tutasemaje? Nyie semeni mlikuwa mmelala. Wewe komando mzima wa jeshi, wale mabrigedia yale, unakwenda kusema ulikuwa umelala? Una fedheha kama hiyo? Umepelekwa kazini kwa shughuli nyeti. Ni nyeti kuliko kuchunga hazina. Nyeti kuliko kuchunga benki kuu. Alafu unasema ulikuwa umelala, alafu mkawa mmelala, mmepiga mbonji wote. Wote kabisa mmepiga mbonji, yani wote kabisa mkalala. Wakati walisema wazi, sisi tutafukuzwa kazi. Anambia msiogope, tutazungumza na wakubwa wenu, mambo yatapoa tu, msiogope. Bado unafiki wa binadamu na kiburi chake hakimwachi atulie. Kwetu ni ushindi, kwetu ni furaha iliyopita kiasi. Wapendwa ndugu zangu, udhaifu wetu baada ya usiku wa leo sio sababu ya kutunyima mbingu.
Kitakachotunyima mbingu ni kiburi chetu cha kushupaa katika udhaifu wetu na makosa yetu na dhambi zetu. Hii ndio uthibitisho kwamba sadaka ya Yesu imepokelewa na deni la dhambi ya binadamu limelipwa. Kwenye mateso tulioimba jana Ijumaa Kuu, neno la mwisho la Yesu kabla ya kufa alisema yametimia. Ndio neno la mwisho, yametimia. Neno hilo unapolichambua ukienda kwenye lugha ya Kiyunani ambayo ndio Injili iliandikwa kwanza, neno linalotumika ni tafsiri yake ni kwamba imelipwa kwa ukamilifu. Ni deni ya dhambi ya binadamu imelipwa kwa ukamilifu wake. Tetelestai, imelipwa kwa ukamilifu wake. Ndio neno yametimia, maanake imelipwa kwa ukamilifu. Na hapo ndipo uhuru wetu ulipo. Kumbe tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi ni wana wa ufufuko. Usikubali tena kuishi kama vile Yesu hakufufuka. Usikubali kuwa ni mtu wa Ijumaa Kuu tu. Kuna watu wanaishi Ijumaa Kuu tu. Ukimkuta amebeba uso mrefu kama kibuyu cha Masai, ana matatizo sikatai, lakini ukikutana naye unakutana na tatizo lake kwanza kabla hujamuona yeye. Sasa unavaa matatizo kama hereni, shida yako ni nini? Nani hana kwake? Mbona wewe ni mfuasi wa Yesu mfufuka? Inakuwaje unaenda kama mfuasi wa Yesu mfu? Inakuwaje? Au yeye hajafufuka kwako? Nini unataka kitokee ili uamini kwamba amefufuka kwa ajili yako na deni la dhambi yako limeshafutwa? Unataka nini kitokee? Kazi iliyobaki kwetu rahisi sana. Tunachukua kila ambacho kimeshalipwa kwa ajili yetu, unakichukua kinakuwa cha kwako binafsi. Na namna ya kufanya hivyo tunafanya kwa sakramenti ya kitubio. Kwa sababu dhambi yako ilishalipiwa. Napokosa ufahamu nikatenda dhambi. Najua mnafahamu kwamba tunapokuwa kwenye dhambi hatuna akili timamu. Hivi mnafahamu hicho kitu? Ninawaambia wanafunzi wangu katika kujiandaa kwa mtihani, naomba ukaungame. Ni sehemu ya maandalizi ya mtihani, kaungame ili uwe na akili timamu. Ukiwa kwenye dhambi huna akili timamu. Na tuna ushuhuda wa kimaandiko. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, kwenye anguko la wazazi wetu wa kwanza. Adamu na Eva baada ya kuanguka, baada ya ile dhambi, ukiangalia kwa makini, ufahamu na akili ziliisha. Kwa nini? Angalia Mungu anapokuja anawahoji, si ndio? Ingekuwa mimi ni mwalimu, ingekuwa ni mimi nimetoa mtihani, Adamu ni 0, alipata 0, Eva 0. Na ndio sababu Mungu hakuhangaika tena na nyoka, alianza kutoa hukumu. Maana alijua na huyu naye ni mshenzi mwingine. Kila swali aliulizwa Adamu hakujibu hata swali moja aliloulizwa. Anaulizwa hiki, anajibu hiki. Adamu uko wapi? Hakujibu ile swali. Je, umekula tunda nilikukataza usile? Hakujibu. Jibu lilikuwa ni ndio. Hakujibu. Ah, unajua mwanamke, nani amekwambia? Nilikuwa nimekuuliza nani amekupa? Wewe nenda kasome ile, hakuna hata jibu moja alijibu. Anauliza swali hili, anajibu kitu kingine tofauti kabisa. Ukiwa na dhambi akili hamna. Hazipo. Ni mababaiko tu. Sasa Yesu amefufuka kutuondolea dhambi zetu. Sisi tuna akili timamu. Na unapokosea ukaingia kwenye reli ya wasiokuwa na akili timamu, una uwezo jichomoe huko haraka, urudi barabarani, uendelee kuwa na akili timamu. Hapo utatutendea haki. Kama unanitibu utagundua ugonjwa wangu kiukweli. Maana usipogundua ugonjwa wangu ni mwanzo wa matatizo yangu makubwa zaidi. Maana utatibu ugonjwa ambao sina. Unaniongezea matatizo. Ule ugonjwa ulionao unaendelea kunitesa na huko unanipa dawa ambazo sina shida nazo. Wewe si unanimaliza. Kaa katika roho iliyo safi, una akili timamu, utatendea haki. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu sana sana kabisa Sio kwa lolote lingine unalojua, ila kwa kutupenda namna hii mpaka akamtoa mwanawe wa pekee akafa sadaka yetu ili tuwe huru milele. Na sisi ni huru, labda tuchague vinginevyo. Na wale ambao wanachagua vinginevyo na wenyewe tuwaombee, kwa sababu nafasi yao bado ipo. Yesu hakufa kwa ajili ya Wayahudi tu. Yesu hakufa kwa ajili ya wachache. Alikufa kwa ajili ya wote. Lakini lazima tuchague. Anapenda wokovu wako kuliko unavyoupenda, lakini hakulazimishi wokovu, kwa sababu alishakupa akili na utashi wa kuchagua. Ndio sababu wokovu wako uweze kuwa pia ni zawadi. Mchango wako kwa wokovu wako ni kidogo, kwa sababu vyote alishafanya. Vyote alishafanya. Ndio sababu tuna bahati sana wa Kristo, na hasa wa Kristo wa Katoliki, kwa sababu tuna kila kitu kwa tendo la usiku wa leo. Kila kitu tunachokihitaji kwa wokovu wetu tunacho. Kwa sababu nauliza sana hili swali. Kwa nauliza kabisa, natoa na dau. Naomba jamani, kama kuna mtu anahitaji hela, ninazo. Hata kama sina, nitachangisha hapa, nitaomba mpaka mnipe ifike milioni 1. Jamani, unahitaji milioni? He, wanafunzi wa KCMC vipi? Milioni ndogo sana kwenu au? Yaani milioni ya bure uhitaji? Hakuna anahitaji. Unahitaji uhitaji? Usiseme tunahitaji, siulizi kundi, na kuuliza wewe. Wewe jibu mwenyewe, usipojibu litakuwa saulanga jebia. Unahitaji au uhitaji? Asante. Ninayo, nitakupa. Sawa? Nitakupa. Siwezi kuja hapa kwenye mbari nikasema uongo. Yaani nitoke kote huko nakuja kutendea dhambi hatarini. Nimekosa mahali pengine kutendea dhambi. Nachosema ni ukweli, milioni nitaitafuta nitakupa. Kwa sharti moja tu, niletee kitu kimoja. Kimoja tu ambacho kinakufaa wewe kwa wokovu na hakipo kanisa Katoliki ila kiko mahali pengine popote. Nipe kimoja, milioni ya kwako. Kimoja tu, sitaki viwili. Kimoja ambacho ni muhimu kwa wokovu wako, na hicho hakipo kanisa Katoliki, kipo kwenye makanisa mengine yote na dhehebu lingine lolote lile. Niletee kimoja, milioni ni ya kwako. Labda dau dogo sana. Haya, milioni 5. Hewa. Ni tunda la usiku wa leo ndo nanifanya nazungumza kwa kiburi cha namna hiyo. Kwa sababu kwa tendo la usiku huu kila kitu unachokihitaji kwa wokovu wako unacho. Hakuna ambacho huna. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Usiku huu ambayo ni ufufuko wa Bwana, tunakamilisha siku tatu za maadhimisho ya mafumbo ya wokovu wetu. Tulianzia Alhamisi. Kimsingi ibada ya Alhamisi Kuu, Ijumaa na leo ni ibada moja, kwa sababu tunaadhimisha mafumbo ya wokovu wetu. Kumbuka Alhamisi akiwa na wanafunzi wake alichukua mkate akamwambia, twaeni, huu ni mwili wangu utakaotolewa. Kwa nini anatumia lugha ya wakati ujao? Kwa nini akusema huu ni mwili wangu nao wapa sasa? Ni kwa nini? Huo mwili ulikuwa hujatolewa bado. Damu yangu itakayomwagika ilimwagika jana Ijumaa, ndio ilimwagika. Alivyotoa namna hiyo itamwagika baadaye. Huo mwili utatolewa na damu itamwagika. Ndio sababu hatuna mashaka na Ekaristi Takatifu, kwa sababu ndivyo alivyotaka iwe. Na tunapoadhimisha ufufuko, tunakamilisha adhimisho la mafumbo ya wokovu wetu. Ni fumbo kwa kweli. Na kwa sababu hiyo kiburi cha mwasi wa kale kinavunjwa, kiburi cha shetani kinakanyagwa, uhuru wa wana wa Mungu unadhihirishwa. Mimi na wewe na wote watakaomwamini Yesu wanafanywa huru. Tumshukuru Mungu, na ndio sababu tunafungua tukisema haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.